Kutoka katika uwanja wa kumbukumbu wa Sokoine jioni ya leo, timu ya UVCCM mkoa wa Mbeya imefungasha virago katika mchezo wa football baada ya kukubali kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa timu ya UVCCM mkoa wa Songwe, na hatimaye timu ya Songwe imevuka kuelekea katika hatua inayofuata ya 16 bora katika michuano ambayo itafanyika jijini Dodoma. Hali katika upande wa netball, basi timu ya Mbeya imeweza kuibuka kidedea baada ya kuifunga timu ya Songwe. Kwa haya mawili matatu, basi nilipata nafasi ya kuzungumza na viongozi wa timu zote mbili, mwenyekiti wa klabu ya timu ya Songwe ambaye ni mwenyekiti wa kamati ile ya michezo burudani, halikadhalika na mwenyekiti wa kamati ya michezo na burudani kwa upande wa timu ya Mbeya.
Kwanza niseme, kwanza nashukuru sana kwa ushirikiano wa vijana wote wa mkoa wa Songwe, kwa sababu tulikusanya vijana wilaya zote nne, wilaya ya Ileje, wilaya ya Songwe, wilaya ya Momba na wilaya ya Mbozi. Tunashukuru sana viongozi wetu wa mkoa wa chama, wametupa nguvu sana. Na mimi waliponichagua kwamba ni mwenyekiti wa hamasa na kamati ya ushindi, nimejitoa kwa hali na mali kuacha shughuli zangu, kukaa Ileje siku tatu na kuweka kambi, na leo asubuhi kuleta vijana mkoa wa Mbeya na haya uliyoyaona. Kikubwa ambacho nimekiona ni ushirikiano wa namna ya kipekee sana. Nimshukuru sana mkuu wa wilaya ya Ileje, dada yetu Anna Gedali, ameshiriki kwa hali na mali sana, viongozi wote wa chama wa Ileje. Lakini sisi tumeshinda, ni mwanzo mzuri. Tunakwenda Dodoma, na tukifika Dodoma nataka nitoe wito kwa timu zote ambazo zitashiriki ligi ya UVCCM Green Cup kwamba Songwe inakwenda kuwa mbingwa wa kitaifa. Nimedhamiria na leo nimepewa tena naendelea kwamba hii timu nilionayo tunakwenda kuweka tena kambi ili tuweze kusafiri kwenda Dodoma. Dodoma, Zanzibar na mikoa yote ya Tanzania bara wakae mkao wa kupigwa kama ambavyo tumempiga Mbeya leo.
Nini hasa ambacho kinakupa kiburi cha kuzungumza maneno haya ya kishujaa?
Nazungumza maneno ya kishujaa kwa sababu Mbeya ni mkoa mkubwa. Mbeya ni jiji. Mbeya ina wilaya kama 6 hivi. Lakini vile vile wote mnajua Mbeya ina timu nyingi za ligi daraja la kwanza, Premier League. Kwa hiyo Mbeya ni mkoa mkubwa ambao hatuwezi kuidharau. Mimi mwenyewe wakati naingia hapa niliogopa timu ya Mbeya, lakini kwa sababu nilikuwa nimeshaandaa vijana wangu vizuri, tumeweza kuwashinda. Kama tumeweza kuwashinda Mbeya, mikoa gani itatushinda tena? Kwa hiyo nataka nitoe wito, mikoa yote ikae mkao wa kupigwa tu kuanzia sasa.
Kwanza niwapongeze wachezaji wote wa timu zote za mpira wa pete na mpira wa miguu. Lakini kikubwa ni watie moyo wachezaji kwamba wamecheza mpira, hamasa ilikuwa kubwa, tulikuwa tuliona kamati zilikuwa zinahamasisha sana kushinda. Na mmeona hata ushindi uliopatikana ni mwembamba. Na hata hivyo mmeona vijana wetu wamepoteza magoli kama 4 hivi. Kwa timu ni nzuri, ninaamini hata Wasongwe wamejifunza kwamba wana timu nzuri Mbeya, na wao wameondoka hata wakati wamefunga ile goli la kwanza walibaki kulinda goli. Kwa hiyo walikuwa wanaofea. Hii ni message kwamba vijana wana uwezo mkubwa wa kucheza mpira, lakini niwapongeze sana netball ambayo ni mpira wa pete mkoa wa Mbeya. Hawa wametupa tiketi ya kwenda Dodoma, na mimi nawaahidi kwamba nitaendelea kuwasapoti mpaka tufike fainali na tukachukue kombe la taifa kwa kupitia netball. Na hata Songwe sisi tutatoka ukanda mmoja, tutawasapoti ili waweze kupata ushindi wa kombe la football Songwe, kwa sababu sisi ndio tuliowazaa Songwe.
Na umeitazama hamasa ilivyokuwa ya kupenda michezo, ukiwa kama mdau wa maendeleo, michezo pia ni sehemu ya maendeleo. Nini hasa ambapo ama unaitazamaje ama unatazamaje mkoa wa Mbeya katika kuboreshea medani ya michezo?
Mimi nilichojifunza siku chache ambayo nimekaa kambini na wachezaji, wachezaji wana moyo mkubwa na hamasa kubwa, lakini wamekosa wawekezaji. Kwa hiyo mimi kama mwekezaji nimeshawaahidi kwamba ninaanza kuwekeza kwenye mipira, naanza kuwekeza kwenye michezo, na nitazindua kombe langu muda si mrefu ambalo litakuwa na zawadi nono kubwa ambao sasa ndio litaleta hamasa na mapinduzi ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo mwakani wategemee kwamba kutakuwa na kombe kubwa, zawadi kubwa ambayo litaleta mapinduzi ya mkoa wa Mbeya. Lakini netball nimewaahidi kwamba hii timu nitaichukua moja kwa moja, ndaanza kuilea ili iweze kuwa timu ya shule, na wakati fulani ndio timu ambayo sisi tutaidhamini kama shule, kwa sababu nilikuwa nimewaahidi. Lakini netball leo wanaondoka na milioni 1, posho pamoja na milioni 1. Kwa hiyo tunaenda kuwagawia milioni 1. Kwa netball leo wanaondoka na milioni 1.
Unaofutaje machozi wa football?
Football tayari nimeshawapa posho, na kwa sababu tulikuwa tumeweka dau kwamba ni milioni 2, football milioni 1, netball ni milioni 1, milioni 1 inaenda kwa netball.